Kaka mara kabadilika sana. Yaani tangia baba amefariki, hii nyumba ishi matatizo na amani kabisa yani. Hata hela ya shule.
Hivi mama huoni aibu hata kutembea na mtoto mdogo kama yule? Yule si unamzaa kabisa yule.
Usinichanganye. Unanipanda kichwani ili weje? Unanifuatilia fuatilia. We vipi? Kwenda zako hapa. Nenda kachukue chakula pakua kula ushibe. Usinichanganye. Unanifuatilia we kama nani? Chana na mimi.
Oya bro, unachokitafuta utakipata.
Wewe unanitisha, unaniweza. Oya, sikiza nikwambie kitu. Mama yako ananipenda sana na mimi siwezi kuchezea fursa, hivyo niheshimu kama babako.
Wewe choko nini? Hivi wewe unaweza kutembea na mamangu wewe?
Utanizoea tu, bado nipo sana. Sawa bwana mdogo. Ah, mama, nimepata mchumba.
Hongera sana kupata mchumba.
Asante. Lakini huyo mchumba ni mshangazi.
Mshangazi ndio kabila lake,
Sio kwamba ni kabila lake, yani ananizidi umri.
anakuzidi umri.
Ananizidi umri, ana watoto watatu afu mmoja ni kijana kama mimi, tumelingana.
Aha,
Lakini ana hela au ananipa hela kwao.
anakutuza.
Ya, kwao nimekuja unishauri mama. Ya, nimekuja unishauri kama naweza nikawa naye nimuoe kabisa.
Siwezi kujua mlivyopendana, lakini tu nachokuomba mwanangu, nakupenda sana mwanangu, huyo mchumba uliompata bado hujampata, hakufai bado, kwa sababu ana watoto wakubwa. Watoto wake hao watakuja kuumiza, kineno lingine kuua.
Ah.
Mwanangu, kama nimekosea utasema mama, au mmependana wenyewe njia zenu, lakini mimi ushauri wangu tafuta mchumba mwingine anayekufaa. Sawa mwanangu,
Sawa mama, asante kwa ushauri, pia nimekuelewa.
nashukuru sana mwanangu, asante. Karibu sana tena.
Ngoja niende mama, nitakurudia tena, nitakuja kukuona siku nyingine.
Asante, karibu tena.
Nitarudi tena kukuona mama.
Sawa, karibu tena.
Haya.